Na hii inaweza kuwa hatari kwao kwa maana ya kutengeneza space kubwa pindi ambako Simba wanafanikiwa kuupitisha mpira katikati.
Haya, nafasi kwa Simba, unawekwa anakwenda kucheza mlinda mlango bado Francis Kahata Nyambura, wanapanda Meddie Kagere anaweka kambani bao la kwanza kwa Simba. MK14 anakwenda kumtesa Frank Mapunda, mlinda mlango wa AFC Arusha. Mapema tu dakika ya 5 ya mchezo wa kirafiki katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Ilikuwa ni piga ni kupiga katika lango la FC Arusha, pembeni alikuwa kuwekewa, akaenda kucheza mlinda mlango Frank Mapunda, Kahata akauacha kwa Meddie Kagere akaweka kambani.
Nilikwambia namna ambavyo FC wameanza mchezo wakiwa press sana Simba katika eneo lao, wakituma watu wengi sana nusu ya eneo la Simba, wakituma watu kwenda kupress kutafuta mpira. Sasa wakawa wanatengeneza nafasi kubwa sana pindi ambako Simba wanafanikiwa kupitisha mpira katika eneo lao, pasi ndefu kutoka kati ya kiwanja kuja pembeni huku, umeona Simba wamegombea.
Simba Kahata anawekwa chini, mwamuzi Emmanuel Mwandembo anasema ni foul kuelekezwa AFC. Tazama nafasi nyingine kwa Simba na kambani, bao la pili. Wanakwenda kuweka kambani Simba bao la pili. Larry Bwalya anakwenda kuweka mpira katika net za AFC Arusha. Ilitokea tu ule mpira ikawaduaza FC Arusha. Tazama ni foul ambayo kwenda kupigwa, Larry akaenda kuweka tu taratibu pembeni kwenye lango la AFC Arusha.
Walinzi wa AFC wanalaumiana na bahati mbaya hawajui nani wa kumlaumu zaidi. Timu nzima ilikuwa haijaandaa kulinda ile faulu ambayo ilikuwa inapigwa na Ibrahim Ajibu. Muda mrefu sana Ibrahim Ajibu alikuwa na uwezo wa kupiga pasi, lakini akatulia.
Imeshafika pembeni sasa Simba katika mwendo mwingine katika lango la AFC Arusha. Gadiel Michael kashika maji ndani na pasi kambani. Mzee jicho moja MK14 Meddie Kagere anakwenda kufunga bao lingine katika lango la Arusha Football Club, bao la tatu, akiweka kambani mabao mawili. Leo kutakuwa na mvua kweli kama alivyosema mwenzangu Ali Kamwe. Meddie Kagere akifunga bao dakika 4 na 34. Hizi 4 4 zina siri leo Ali Kamwe. Tazama ile pinpoint pass pembeni kwa Gadiel Michael Kamagi, akamwangalia Meddie Kagere, tazama alipochomoka kile kichwa kikaenda maridadi sana kwenye lango la Arusha Football Club.
Tulikueleza mapema namna ambavyo AFC Arusha wamekuwa na plani ya kuwa press Simba, lakini hawakabi kwa kuhakikisha wanaweza ile nafasi. Sasa wanatengeneza mianya mikubwa sana pindi ambako midfield ya Simba wanapiga mpira mrefu kwenye flanks zao.
Shoti 6 off target kwa Simba, 3 kwa AFC Arusha. Haya, mlinzi amekaa chini tayari Kamis baada ya kutoa boko. He, ha, ha, wanafanya nini? Bao la 6 anakwenda kufunga Simba. Louis Miquissone anapiga hat-trick sasa. Hii ni zawadi kwa viongozi kama ulisema Ali Kamwe. Amekusikia Louis Miquissone amekwenda kufunga bao la 3, hat-trick. 65 dakika 76 na 88. Ni ishara njema sana kwake, lakini pia kwa Simba katika msimu ujao. Tazama walikwenda kuchanganyana wenyewe Ibrahim Haji Migomba. Walikwenda kuachiana. Tazama mlinzi alikwenda kumwachia mlinda mlango wake Yela pamoja na Ibrahim na Kapi. Makosa haya.
Kitu pekee ambacho AFC wanatakiwa wamshukuru Sven van der Broek ni kuhakikisha Louis Miquissone hayachezi.
Tunatoka pale anakwenda kule, peleka kulia kushoto, anakuja Erasto Nyoni. Nyoni kashaweka ndani kama hata mlinda mlango Frank Mapunda bado. Said Hamisi anapoteza nafasi. Kashaunyanyua unaweka kambani bao la 4 Simba. Kumradhi, wanakwenda kuweka bao la 4 kwenye lango la FC Arusha. Alikuwa anacheza kwa anatabasamu, sasa amefunga pia kana tabasamu. Ali Kamwe, ukiangalia kwa jinsi ambavyo amecheza Frank Mapunda, mlinda mlango wa FC Arusha, alikwenda kudai kwenda kucheza ule mpira, lakini ukaenda kwenye miguu hatari, miguu ya moto kwa kweli ya Louis Miquissone. Tazama, alikwenda kupunch Said Hamisi Ndemla akakataliwa, Louis Miquissone aka space kidogo tu kwenye lango,
Niliinusa hii hatari kabla Louis Miquissone hajafunga libao, nikakwambia kwa haya masiara anayofanya FC Arusha kutengeneza nafasi kubwa sana kwenye eneo lao la 18, mchezaji aina ya Louis Miquissone ambaye yeye hanaga mzaa kwenye maeneo hayo.
kaiweka kwa Said Hamisi Ndemla, kaipenyeza sasa, hiyo ni onside, twende kazi. Louis Miquissone mkono Hamsa. Hey, Louis Miquissone akiwapa zawadi tena Simba bao la pili kama kawaida, akiwa anatabasamu tena, anafunga alafu anacheka, anafunga anatabasamu.
Zawadi kwa wana Simba, bao la 5 kwa Simba, mawili kwa Luis Miquissone. Tazama hii ikiwa imeanza kwa Said Hamis Ndemla, assist maridadi kwa Luis Miquissone kwenda kumtungua tena mlinda mlango na Kapi.
Luis Miquissone anafunga penalty, unaweza ukasema. Nilikwambia ni hatari sana ukimwona muuaji anaua akiwa anatabasamu. Inaonyesha anafurahia kazi anayoifanya. Ndio Luis Miquissone anachokifanya hapa. FC makosa ambayo ameyafanya muda.
Sasa vijana wako vizuri, ni manjonjo manjonjo tu kidogo ya kuwatengeneza kwa ajili ya kufanya combination. Ukiangalia kwa wachezaji wake na wageni na zamani, kwa kitu kinachofanyika ni combination, kwa ndio kitu ambacho anakifanya mwalimu kwamba katika mfumo huu na anacheza katika mfumo huu na ukiangalia kila mfumo una watu wake na kila watu wake wana mfumo. Kwa mwalimu pia ndio kitu anachotengeneza kwa endelea kutengeneza kwa wakati.
Ni Ajabu Kifukwe huyo, katibu mkuu wa Wajelajela Tanzania Prisons ya kule mkoani Mbeya, ambao maskani yake kwa sasa ni kule Sumbawanga, wako tayari Dar es Salaam, na umesikia namna ambavyo nao pia wamejipanga kuhakikisha wanakwenda kupata alama katika mechi ya kwanza ya ufunguzi kati yao dhidi ya Yanga ya ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba leo hii wameendelea na mechi zao za kujipima nguvu, na leo walikuwa na kibarua dhidi ya timu ya Arusha FC, na mpaka dakika 90 za mchezo zikimalizika Simba wakishinda bao 6-0. Huyu hapa msemaji ama meneja mkuu wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Patrick Rweyemamu, anazungumza kwanza akitaja matokeo ya mchezo huo, lakini pia mikakati ya timu kuondoka kesho kuelekea kule mkoani Mbeya.
Tumeshinda 6-0 na hakuna yoyote, kwa kesho tunasafiri kuelekea Mbeya.
Na kufika Mbeya kule, ratiba ikoje ya Mbeya? Hakutakuwa na mechi nyingine?
Tukishafanya mazoezi ndio tutapanga, tutajua kama tunacheza mazoezi au mechi ya kirafiki au vipi. Sasa hivi hatujapanga chochote.
Vipi kwa wachezaji? Hakuna mchezaji mwingine ambaye ameongezeka kwenye injury ya jana?
Amepata leo mmoja, David Kameta ameumia, au aliumia jana. Kwa hiyo leo naona ameendelea kuonyesha kidonda. Baada ya hapo tutaenda hospitali kujua maumivu.
Na vipi kwa Francis Kahata, maendeleo yake, naye atasafiri kuelekea Mbeya?
Amecheza leo, amecheza.
Ni Patrick Rweyemamu huyo meneja wekundu wa Msimbazi Simba akieleza namna ambavyo kikosi kimecheza mechi ya leo na akimtaja mchezaji mwingine kupata injury, lakini Francis Kahata karejea tena katika utimamu wa mwili na kiakili na atasafiri kesho pia kuelekea.